Pate kwa ufupi kujua yaliyoandikwa kwenye magazeti ya leo. Ni Jumanne, Agosti 30 mwaka 2016. Gazeti la Habari Leo linaandika wanufaika watumishi hewa sasa kikaangoni, wapelekwa TAKUKURU polisi, ajira mpya 71,000 kumwagwa. Na hiyo ni kauli ya waziri wa nchi ofisi ya Rais, utumishi, utawala na utawala bora, Angellah Kairuki aliyezungumza hayo katika kipindi cha TBC 1 kinachoitwa Tunatekeleza kila siku saa 12 kamili jioni. Mwanasheria mkuu wa serikali apigilia msumari ukuta, asema polisi haitajadiliana na Chadema, wanadiplomasia wasihi amani kwanza. Habari hiyo inaandikwa katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Na vituo viwili vya redio vyafungwa. Gazeti la Uhuru linaandika Lowassa, Mbowe, Mnyika mbaroni, wahojiwa kwa saa 4, polisi waachiwa kwa dhamana. Lema aburuzwa kortini Arusha kwa uchochezi. Na katika habari picha unaonekana Edward Lowassa na baadhi ya wanachama au viongozi wa chama hicho cha Chadema ambao walihojiwa hiyo jana. Sasa rasmi kuna CUF bara na Zanzibar. Maalim Seif arushiwa tuhuma kila kona, afanya chama mali binafsi. Ndivyo linavyoandika gazeti la Uhuru, na pia linaandika Rais Magufuli sio dikteta, ni kauli ya Philip Mangula ambaye ni makamu mwenyekiti wa CCM bara. Mtanzania linaandika kuhusiana na Lowassa Mbowe wakamatwa da, polisi wavunja kikao cha siri cha kamati kuu, na AG au mwanasheria mkuu wa serikali Masaju wasema huu si wakati wa mazungumzo. Gazeti la Raia Tanzania linaandika kuhusiana na operesheni Ukuta, Lissu abadilika, Jaji Mutungi baraza la vyama vya siasa watega Chadema, na Maalim Seif lawamani kwa ubinafsi adaiwa kukiendesha chama kama kampuni binafsi. Majira nayo linaandika kuhusiana na hali ya kisiasa ndani ya chama cha wananchi CUF na pia kuhusiana na onyo la mwanasheria mkuu kwa chama cha demokrasia na maendeleo Chadema. Tazama linaandika ukuta wapingwa kila kona, na pia linaandika kuhusiana na kumbe chuo kikuu cha Yale kinachosimamiwa na Freemason. Habari hiyo utaipata katika ukurasa wa 18 wa gazeti hili. Tugeukie katika michezo na gazeti la Bingwa linaandika Yanga Sports Club waibuka na kachumbari style. Ni kachumbari gani hiyo? Basi utaisoma katika gazeti hili. Kinda kipenzi cha mashabiki Yanga mfunika vibaya Chirwa, na wakipangwa hawa mavugo hakukosi. Tugeukie ukurasa wa nyuma wa gazeti la Bingwa. Pigo Aguero kuikosa Man United. Ni hitimishe na gazeti hili la Bingwa ambapo Sterling atoboa siri ya kung'ara na Mustafi athibitisha rasmi kutua Arsenal. Ndizo dondoo za magazeti tulionayo hapa katika awamu ya kwanza. Ni kurejesha.